Leo nimepatana na former president, ndio huyo hapa, eh? Hebu eleze na wape mawaidha juu ya mazingira.
Ah, well, nimekuwa nikisikia na kuona Mosiria kila mahali, katibu mkuu wa mazingira Nairobi, na yeye amekuwa akifanya kazi mzuri, akituambia namna hii, tunajua hii Nairobi ni yetu na ni lazima turekebishe. Lakini sasa wewe ikiwa kazi yako ni kutupa takataka kila mahali, mtu kama wewe ni pubavu tu, natakiwa kutwagwa makofi, manake huna maana. Kwa hivyo tunafurahia ile mawaidha unatupatia, na kama watu watafuatilia mambo hiyo, hii Nairobi itakuwa safi.
Yes.
Asante sana, na uendelee na hiyo kazi, stailo hiyo hiyo,
Yes. Eh. Namna hiyo hiyo hiyo. Yeah, sometimes huu mzee wetu huwa namuona kwa TV, namuona kwenye mitandao, na kweli image yake vile unaona sura yake ni the former president,
the lookalike.
the late Mzee Kibaki.
Hakuna uhusiano wowote, look alike, hakuna hata kidogo.
Hakuna uhusiano? Hakuna uhusiano? Hapana, tunafaa tufanye DNA.
Hiyo ni yenyu, lakini naendelea kusema hakuna, manake hakuna.
Eh? Eh. Uko sure hakuna?
Very very sure, Bwana Mosiria.
Eh.
So asanti, tumekuja hapa kwa Inooro na nimekutana na wewe, nimekuwa nikikufollow na ile mambo unasema ni ya ukweli, na kama watu watafuata, basi Nairobi itakuwa sawasawa.
Eh. Eh. Eh.
So asante sana.
Yeah, ile kitu tunaambianga watu ni kwamba hii mazingira tunaishi ni yetu. Ni sisi ndio tutasafisha Nairobi na ni sisi ndio tumechafua Nairobi. The time to clean Nairobi is now. All we need is that each and every person has a role to play in cleaning our city. So, mzee wetu, thank you so much.
Thank you very much. We shall meet again.
Yeah, we shall meet.
Thank you very much.
Asante sana.
Bye.